Kuilia. Asante sana mchungaji, atakuhifadhi. Praise God, atakuhifadhi. Haleluya, mabaya hata kupata.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Ukimchukua Yesu awe mlinzi,
Yes.
yeye ni kila kitu. Hawa walinzi wengine ni photocopy tu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, jiulize, usiku unalala kwa nyumba hadi asubuhi, unaamka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu anayekulinda. Praise God. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona maajabu hii mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Januari. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wamechanganyikiwa, lakini naomba No Message tusio watu wa kuchanganyikiwa.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtafika kwa hiyo ushuhuda. Hallelujah. Na wakati Yesu anakuhifadhi, walio kinyume chako hatafaulu. Wanayekutembelea kando, haleluya, wataanguka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu akatuambia kila wakati katika neno lake, anatuambia msiogope. Haleluya. Ananena katika Old Testament to New Testament. Yesu anatuambia msiogope, na mimi nimekuja kuambia msiogope, kwa sababu tuko na anayetuhifadhi, tuko na ule ambaye anatupa ulinzi usiku na mchana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni wangapi waliojipanga usiku wa leo kukuangamiza, mlinzi yuko tayari kukupitisha katikati ya majeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine, fikiria tu ati jiwe linaweza gonga mtu akakufa. Haleluya. Yaani jiwe tu. Haleluya. Linaweza gonga Goliath na akaangamia. Haleluya. Daudi alitambua kitu kimoja, ya kwamba huyu anayenipa ulinzi ni mkubwa zaidi. Haleluya. Kuliko jeshi lote la Israeli. Niko na ule anayenipa kinga. Haleluya. Hata huyu mtu anayeabudu miungu hawezi nifaulu. Haleluya. Hili jiwe moja tu ni jiwe liko na nguvu la kuangamiza maadui. Jiwe lako ni Yesu Kristo. Haleluya. Jiwe lako ni Yesu Kristo. Wacha watu wavuke chenye watavuka, wacha watu wafanye chenye watafanya, lakini wewe Yesu atakuhifadhi. Haleluya. Ndugu hapa asubuhi akasema Mungu atafuti wengi, anatafuta mtu mmoja. Labda fei kwenyu ni wewe peke yako umeokoka, labda wazazi wako hawajaokoka, wamtambui Mungu, wangali kwa mila na desturi. Lakini wakati mwingine unapoota ndoto, labda jamii yenu itakombolewa kupitia mikono yako.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usishangae wakati unaota ya kwamba baba anapitia hali ngumu, na wakati anapitia hiyo anakuita wewe. Haleluya. You mean ya kwamba katika hiyo familia unamjua Mungu. Haleluya. Na wewe ndio msaada wa wazazi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara na umtafute huyo Mungu. Ingia katika maombi. Haleluya. Na ulize Mungu, huyu mzazi ni wapi anapitia hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtakutana, kila kitu kitakuwa hadharani, na utapata ya kwamba umemwokoa baba yako. Haleluya.
Amen.
Na ameokoka kupitia mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tunasonga. Haleluya.
Amen.
Muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunamalizia, tuingia katika maombi. Haleluya.
Amen.
Najua kila mtu ako na vipengele ambavyo ameviweka ili kuombea. Haleluya.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Si ndio? Amen.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Mtu anisomee Ephesians chapter 6 verse 10. Yesu asifiwe. Mzidi hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la No Message, tukizidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, maajabu yatatendeka.
Yes. Yes.
Miujiza itatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutakuwa watu wa kujihurumia. Haleluya. Maana tutakuwa katikati ya nguvu za Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Jambo la tatu, you are not alone. Haleluya. Wewe hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama ameongea hapa, hauko peke yako. Haleluya. Uko na Yesu, uko na walinzi watakao kulinda usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilihubiri hapa nikisema nini? Hata ukiachiwa nyumba mume atoke.